Kwa majina naitwa Tumaini Brown Ngosi, nipo katika kijiji cha Kanga na ni mwanakikundi wa kikundi cha Wasifiwe. Katika kikundi chetu tupo watu 19, watu wenye ulemavu wapo 11 na wasiokuwa na ulemavu wapo 8. Na kikundi chetu tunajishughulisha na kazi ya kuchakata mawese. Watu wenye ulemavu tulikuwa na changamoto, tulikuwa tunajificha ndani, tulikuwa tujiamini kwamba ni watu wenye ulemavu ambao tunaweza kufanya kazi mbalimbali, kugombea hata uongozi wa kiserikali na pia katika shughuli za kujishughulisha kama hizi mnazoziona. Kwanza mradi huu ulivyokuja, sisi watu wenye ulemavu ulitupa mafunzo mengi. Kwanza tulipounganisha sisi watu wenye ulemavu na tulipata mafunzo jinsi ya kwenda kusajili kikundi chetu na kufungua akaunti, na baadaye wakatufundisha jinsi ya kuweka hela zetu kwenye hisa zetu, na pia tulipata mafunzo ya kukaa pamoja sisi watu wenye ulemavu na wasiokuwa na ulemavu. Pia mradi wetu umetusaidia sisi watu wenye ulemavu. Kwanza kabisa tuliotesha michikichi yetu ambayo tulipata mafunzo, tukaotesha pia tukauza. Na pili, yalivyokuja haya mashine, tulinunua mawese yetu kabla ya kufungua haya mashine, tukafungua sisi wenyewe pia tukakamua dumu 2 tukauza, na baada ya hapo tena tukaja kukamua dumu 5 tukapata 250,000. Tulivyopata hiyo 250,000 ndio hiyo tunaendeshea mradi wetu kwa ajili ya kukata mawese ili tupate wateja wakuja kukamua hapo kwenye mashine yetu.
Kabla ya mradi wa Tradegraft haujaanza, jamii kwa ujumla walikuwa wanachukulia watu wenye ulemavu ni watu wasioweza chochote, ni mtu ambaye anahitaji kusaidiwa tu, ni mtu ambaye anahitaji kuwa ombaomba. Baada ya mafunzo nimepata huu ujuzi, nimeanza kutengeneza sabuni. Ukweli jamii imenichukulia tofauti kabisa, kuanzia kwenye mtaa naoishi mpaka familia. Ukweli kabisa maisha nayoishi sasa hivi ni maisha mazuri, namshukuru Mungu, nakula nachotaka, nalala pazuri. Mpaka sasa hivi kuna watu wasiokuwa na ulemavu na wazidi kipato ndio wanaonitegemea mimi. Nashukuru sana shirika la Tradegraft limenitoa kwenye umaskini, limeniingiza kwenye utajiri. Sasa hivi mimi ni mwezeshaji, ni bosi kwa kifupi. Naona sasa hivi naitwa Monica Product, ni mkurugenzi.